Fainali mmoja mmoja bado huko Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu leo tumeshinda, ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakitaka. Hatujaruhusu bao. Maana wale jamaa kila mechi lazima washinde goli. Kila mechi lazima washinde goli. Lazima wapate hata bao moja, hata ukiwafunga tano. Lakini sisi leo tumewasuuza goli 2-0. Kwa maana hiyo
Zungumzia ugumu wa Marumo na umesema kwamba wamewasumbua sana.
Sio za kawaida, yani tokea tumeanza michuano hii mpaka hapa tulipofika hatujakutana na timu ngumu kama hii. Wanapiga pasi nyingi, wana uhakika pasi zao zinafika, wanashambulia kwa wakati, yani wanaenda wote, wanarudi wote. Yani ni timu ngumu sana hata kwa shabiki. Sijui wachezaji ndani wamekutana na nini, lakini sisi mashabiki kiukweli tumeona mpira ambao wamecheza Marumo ni mpira wa shida wa kutusumbua sana. Ila mkubwa lazima umsome kila mpinzani, si wakubwa. Tumemsoma kwa kipindi cha kwanza, cha pili profesa kwenda fainali, na ubingwa lazima tuchukue. Na hii sisi tunakwenda kuanzia ugenini fainali.
Akili, umesema unakwenda fainali na ubingwa lazima mchukue, lakini kuna wenzio walifunga mabao matatu na zaidi wakiwa nyumbani, lakini yote alienda kupigwa chini na nafasi ya mbele akaichukua Marumo Gallants. Bao mbili.
Timu iliyoshinda ugenini mechi nyingi kama Yanga. Hakuna mechi iliyoshinda game nyingi kama Yanga. Nafikiri hawa walimtoa Pyramids. Kwa Pyramid walitoka 1-1. Nyumbani kwao wakashinda bao 1-0. Lakini leo sisi wamekuja kwetu wamechukua chuma mbili. Sisi sio Pyramids. Na nini? Sisi tukishinda goli tutakuwa na goli la ugenini. Kwa maana hiyo tukipata goli moja watufunge 4 bila. Yanga hii ya Engineer Hersi, ya Professor Nabi, Engineer Hersi haiwezi kufungwa 2 bila. Haiwezi, haiwezi.
Uhakika wa Marumo kurudisha mabao yaliyotandikwa ugenini hasa
Ni kazi ngumu sana, hawawezi. Hawawezi kwa sababu Yanga tuko vizuri. Nashindwa hata kujieleza kwa sababu game ilikuwa tough sana, yani sijapata kuona game ngumu kama hiyo.
Lakini umesema umefurahishwa na mfumo ambao wameingia nao leo Profesa Nabi, na umesema kwamba haukutegemea kukiona kile ambacho amekiingia nacho uwanjani pale dakika 90. Kipi ambacho pengine labda kikienda kuwekwa sawa zile dakika za mwanzoni ambazo mlisumbuliwa kitaenda kupotea na kitojirudia tena kule ugenini?
Hatukuwahi kucheza na Marumo. Hatukuwahi kukutana na Marumo. Kwa hiyo ilikuwa game ya kusomana mwanzo. Zeweyo alivyokuwa anacheza Marumo, Nabi akawa anawasoma kipindi cha kwanza wanachezaje na wao walikuwa wanatusoma. Nafikiri wakaanza kushambulia kipindi cha pili, wamekosa magoli mengi. Nabi naye akabadilisha mfumo, akaingiza wachezaji ambao walikuwa na spidi kali sana kama Bernard Morrison, lakini Clement Mzize ana push team. Akaingia kuvuruga hesabu za Marumo, tukaweza kupachika mabao hayo mawili. Yeah, tunamshukuru Mungu.
Umemzungumzia Bernard Morrison, mlimisi?
Yeah, tulimmisi, alikuwa mgonjwa, amepona na ameonyesha kiwango ambacho ameanza kurudi kwenye kiwango Bernard Morrison. Nafikiri akipata mechi 4-5 atarudi kwenye kiwango chake, amerudi. Mengine wanaweza kaelezea wenzangu, nimechoka.